Naitwa Nusrat Hanje, ni mbunge mwakilishi kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge wa kutoka mkoa wa Singida wa viti maalum, lakini ni miongoni mwa wabunge kutoka katika jukwaa la wabunge vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimewaita hapa waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia tukio kubwa la kitaifa ambalo linahusu mdahalo wa vijana kuzungumza miaka 3 ya Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ajenda za vijana. Na tunasema ni tukio la kitaifa kwa sababu kwa mara ya kwanza ndio tuna mkutano mkubwa, tuna kongamano ama mdahalo mkubwa ambao utahusisha makundi yote ya vijana kwenye jamii. Na mdahalo huu utahusu makundi ya vijana kutoka jumuiya za vyama vya siasa, viongozi wa jumuiya za vyama vya siasa vijana, kwa maana ya vyama vyote vya siasa watashiriki kwenye mdahalo huu, na tunazungumza ajenda yetu kubwa ni ya vijana, kwa sababu changamoto za vijana haijalishi kijana yuko upande gani. Changamoto za vijana kama ni ajira tunakosa wote, kama ni exposure si tunaulizwa experience, kama tuna shughuli za kufanya tuko mtaani au tumefanikiwa kiasi gani ama tuna changamoto kiasi gani, kama ni nafasi za uongozi, changamoto bado zinatuhusu wote. Ndio maana tunaita vyama vyote ili tujadili changamoto zetu, tumefika wapi, tunakwenda wapi. Lakini pia tunasema ni mdahalo wa kitaifa kwa sababu pia unahusu asasi za kiraia za vijana, NGOs ambazo zinashughulika na masuala ya vijana, youth NGOs, lakini pia viongozi wa dini wa kutoka madhehebu yote ya dini ambao ni vijana, kwa maana ya madhehebu yote kama tunavyofahamu, BAKWATA, Catholic, Lutheran, Wasabato, wote tutajadili kwa sababu bado sisi wote ni vijana, kwa sababu vijana ni under 35 na changamoto zetu bado ni zile zile kama vijana. Lakini pia tumehusisha pia serikali, wataalamu wa serikali wa wizara za kisekta ambazo zinashughulika na masuala ya vijana, ofisi ya waziri mkuu, masuala ya ajira, kazi na vijana, lakini pia wizara, kwa mfano wizara ya elimu, wizara zote za kisekta ambazo tunazifahamu wameconfirm kushiriki kwenye mdahalo huu, lakini pia vijana wasomi kutoka vyuo vikuu, viongozi wao TAHLISO upande wa Tanzania, lakini upande wa Zanzibar ZALIFE wanaitwa, wote wanashiriki. Lakini pia tumejumuisha pia baraza la vijana Zanzibar. Kama tunavyofahamu Zanzibar kuna baraza la vijana tayari walishaanza, kwa hiyo tumejumlisha. Lakini pia vijana wote, kwa sababu mdahalo huu ni kwa ajili ya vijana wote wa Tanzania ambao wanawiwa na masuala ya kitaifa yanayohusiana na vijana. Kwa hiyo tutajadili kwa mfumo wa majadiliano. Kutakuwa kuna wachokoza mada na wataeleza kwa upana uzoefu wao kuhusiana na masuala ya ajenda za vijana, ikiwemo wawakilishi kutoka wizara ambazo ni za kisekta zinashughulika na masuala ya vijana. Alafu vijana watapata nafasi ya kuwauliza maswali, lakini vijana watapata nafasi ya kutoa ushauri wao kuelekea mbele. Tunajua kama chaguzi zimekaribia, tutajadili namna ambavyo Mheshimiwa Rais kwa namna moja au nyingine ameshughulika na masuala ya vijana, ili kwa pamoja tutoke na kauli moja kwamba kuendelea mbele tunashauri nini, nini tumeona kimefanyika vizuri, nini tumeona kinahitaji kuongezewa nguvu, nini ambacho tunaona kuelekea mbele sisi kama vijana tunahitaji serikali ikifanyie kazi. Lakini tunazungumza hivyo kwa nguvu kubwa kwa sababu tunafahamu katika nchi yetu population kubwa, idadi kubwa sana ya vijana, na vijana ndio nguvu kazi ya taifa, ni zaidi ya asilimia 60 ya nchi yetu ni vijana, ambao kimsingi ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo huwezi kuwa na sera, huwezi kutunga sheria, huwezi kufanya jambo lolote la utekelezaji ambalo halihusiani na vijana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sisi vijana tunataka tuwe na sauti moja kwa makundi yetu yote na tofauti zetu zote, ili kuhakikisha kwamba serikali inaweka mkazo katika masuala yanayohusiana na ajenda za vijana. Kwa hiyo mdahalo huu utafanyika Dodoma, ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention tarehe 25 mwezi wa 5, siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi, na vijana wote wanakaribishwa. Hakuna kiingilio na hakuna kujisajili, ila wakifika pale wawe huru kuzungumza maoni yao na mawazo yao, ili kwa pamoja tuwe na msimamo mmoja, tuwe na mtazamo mmoja, lakini pia tuelewe serikali imefanya nini kwa nafasi yake, ili sasa tuwe ni watu ambao tunaweza kuzungumza kwa hoja, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimefanyika kwa kweli, kuna vitu ambavyo vimefanyika na kuna vitu vingine ambavyo pengine havijafanyika vizuri. Kwa hiyo nafasi yetu ya kutoa maoni. Ninawakaribisha vijana wote na Watanzania wote ambao kwa kweli wanajali masuala ya vijana ili waje tuzungumze kama taifa. So katika miongoni mwa watu ambao tunategemea, kwa sababu kimsingi ili utekelezaji wa ajenda za vijana ufanyike ni lazima kuna uongozi, na kwa namna ambavyo tunafahamu kwenye nchi yetu, ili upate viongozi ni lazima vyama vya siasa vihusike. Kwa kiasi kikubwa sana Kuna viongozi wa vyama vya siasa, kwa mfano mwenyekiti wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu Abdul Nondo atakuwa miongoni mwa watoa mada, sababu kutakuwa kuna panels nne, discussion panels nne za viongozi kama ambavyo nimetaja washiriki watakavyokuwa. Kwa lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa vijana, ndugu Mohamed Ali Kawaida atakuwa miongoni mwa watu ambao ameshiriki na amethibitisha atashiriki na amethibitisha kwamba atakuwa miongoni mwa watu wa mada. Lakini kuna mwenyekiti wa NCCR Mageuzi wa vijana, Elsante Ngoma, lakini pia kutakuwa kuna mwenyekiti wa kafu wa vijana ndugu Idi Mkanza, naye atakuwa miongoni mwa washiriki na watoa mada. Lakini pia DC wa zamani ambaye pia sasa hivi ni katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndugu Jokate Mwegelo, na yeye ameconfirm kwamba atashiriki. Kuna baadhi ya vyama vingine bado hawaja confirm, nafikiri kwa sababu ya masuala ya kiutendaji ndani kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini miongoni mwa mambo ambayo tunategemea kujadili pia, kwa sababu tuliwahi kumuomba Mheshimiwa Rais kwenye mkutano na vijana mwezi Juni tarehe 15, 2021 Mwanza. Tulifanya mkutano pale na Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilizungumza. Actually nilizungumza kuhusiana na kuomba kama Mheshimiwa Rais anaweza kufanya jambo tukapata baraza la vijana, kwa sababu tayari sheria ilishatungwa, sheria ya kuanzisha baraza la vijana, sheria ya mwaka 2015 ya baraza la vijana, lakini pia urekebishwaji wa sera ya vijana mwaka 2007 kwa sababu inaonekana imepitwa na wakati. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunategemea wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu pia waje kutueleza walipofikia, ni miongoni mwa maswali ambayo tunategemea tuwaulize na watatusaidia kuelewa, kwa sababu lengo ni jema. Ndio maana tuna wawakilishi kutoka Baraza la Vijana Zanzibar. Niliwaambia Baraza la Zanzibar tayari walishaanzisha Baraza la Vijana, lakini tumetuma mwaliko kwa wenzetu wa Kenya na Uganda ambao tayari wana Baraza la Vijana. Bado tunasubiri katika uthibitisho, lakini kuna uwezekano mkubwa wakashiriki pia kuja kutupa uzoefu wao kuhusiana na Baraza la Vijana. Kwa lakini mimi na matumaini makubwa sana, pengine mkutano huo ikawa ni miongoni mwa mikutano ambayo itatoka na azimio la pamoja kama vijana kumuomba tena Mheshimiwa Rais katika mamlaka zake za utendaji, basi akaendelea kuwasisitiza, pengine tukapata baraza la vijana, kwa sababu pengine badala ya mimi kama mbunge ambaye nawakilisha kundi la vijana pia kuita mdahalo huu, pengine tungekuwa tuna baraza la vijana la taifa, pengine wao ndio wangeongoza mjadala huu, kwa sababu baraza lile linajumlisha vijana kutoka makundi yote ya jamii. Lakini kuhusiana na yes, vijana wengi tumekuwa tumepewa jina baya, nasema kwa sababu tumepewa jina baya kuitwa machawa ama wabeba mikoba, na siwezi kukataa kwa sababu inawezekana na sisi ndo tumejitambulisha hivyo. Lakini lengo la mimi kuona kwamba tunaweza tukawa na mjadala huu, nilifikiri kwamba sisi vijana tuko na hoja za kusema, ndio maana tutakwenda kupitia mdahalo huu, tutakwenda kuseti standard ya aina ya vijana ambao tunawahitaji kwenye taifa. Tunahitaji vijana ambao wana uwezo wa kujenga hoja, tunahitaji vijana ambao wanaweza kushauri, kwa sababu sifikiri kwamba hata viongozi wakubwa kwamba wanahitaji muda wote wawe na watu ambao wanawasifia sifia. Hata Mheshimiwa Rais kama mtakumbuka alisema kwamba nikosolewe, mtukosoe kama serikali kwa hoja na mtushauri in a constructive way, constructive criticism. Kwa hiyo nilifikiri na ninategemea, ni miongoni mwa matumaini yangu na matarajio yangu, baada ya mdahalo huu tutakwenda kuseti standard ya aina ya vijana ambao tunategemea tunaweza kwenda kujenga taifa, sio taifa la kuwa na vijana ambao wanakuwa wabeba mikoba wa viongozi ama machawa. Japo tunafahamu role pia za vijana wa vyama vya siasa, ni sehemu pia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wanazungumzia vizuri viongozi wao, na pia isionekane kama ni uchawa mtu akiamua kuzungumza vizuri viongozi wake ambao kuna vitu vizuri wamevifanya. Lakini sasa isiwe kila mtu kila muda ukikutana naye, hata sehemu unaona hapa tunatakiwa ni shauri, bado unasifia wakati na yeye mwenyewe pengine amekwama anahitaji ashauriwe, wewe unamsifia tu kwa kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo nafikiri pia hiyo ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo tunaweza tukatoka navyo kwenye mdahalo, na tutajadili hilo. Na nimesema mwanzo hapa kwamba atakuwepo Mheshimiwa DC wa zamani ambaye pia ni katibu mkuu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi, ndugu Jokate Mwegelo, ambaye pia alikuwa miongoni mwa vijana walioaminiwa na Mheshimiwa Rais kuteuliwa kuwa kiongozi. Na naomba nizungumze jambo moja kwenye hili. Mimi naamini sisi kama vijana, unavyopewa nafasi na majukumu mawili, hata usipoambiwa na majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni kutimiza wajibu wako kama kiongozi kwa yale majukumu ambayo nafasi uliopewa unatakiwa uyatekeleze, objectives za kazi uliopewa kama mkuu wa wilaya, majukumu ambayo unakutana nayo kama mkuu wa wilaya kiutendaji yako pale pale. Lakini ukiwa kijana una jukumu lingine la pili la kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira ya vijana wengine waaminiwe. Kwa hiyo Kumbe hata mdahalo huu una nafasi pia ya kuendelea kujadili, kwa sababu sisi ndio viongozi, na Mheshimiwa Rais alisema siku moja katika hotuba yake kwamba vijana ni viongozi wa leo, sio wa kesho. Kwa hiyo manake wakati generation zinasogea za uongozi, na sisi vijana tuko humo kwa ajili ya kupata uzoefu, na tukiaminiwa tuna jukumu la kufanya vizuri ili vijana wengine zaidi waaminiwe, tutengeneze jamii yenye viongozi vijana ambao wanaweza kuleta tofauti kwenye jamii ili waendelee kuaminiwa. Mwaka huu, mwaka 2024, tunategemea kuanza chaguzi za serikali za mitaa. Mara nyingi vijana huwa tunaangalia nafasi za kuanzia mwakani udiwani na ubunge, lakini tuna nafasi kama vijana, na miongoni mwa masuala ambayo tutajadili ni kwa namna gani tunaweza kushiriki kuanzia mwaka huu kuwa viongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa, kuhakikisha kwamba tunashiriki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaruhusiwa kwa kikatiba, tunaruhusiwa kwa umri, na bado pia tutajadiliana kwamba kama tunaruhusiwa kugombea tukiwa na miaka 21, lakini tunaruhusiwa kupiga kura tukiwa na miaka 18. Hilo pia tutalijadili, pengine tunaweza tukatoka na ushauri, tukashauri serikali ikiwezekana katika taratibu zao kuangalia pia turuhusiwe kugombea. Kama tunaruhusiwa kupiga kura tukiwa na miaka 18, maana yake tunaweza tunaonekana tuko matured enough, tunaweza kugombea pia. Kwa hiyo ushiriki wa vijana katika uchaguzi maanake tunategemea uanze mwaka huu na utaanza mwaka huu, na miongoni mwa mambo ambayo tutashauriana na kusisitiziana ni kwenda kugombea ili tupate uongozi ambao kuanzia chini, sionekane kwamba serikali za vijiji na vitongoji ni za watu fulani hivi ambao vijana hawahusiki kwenye hizo nafasi. Kumbe unaweza kuwa kiongozi kwa mujibu wa katiba, kwa namna ambavyo unaweza kugombea kwa kuruhusiwa na katiba. Lakini mwakani kwenye uchaguzi wa serikali za uchaguzi mkuu sasa, pia ni muhimu vijana kushiriki kwa maana ya kugombea, lakini kuhakikisha wana kila mtu kwenye chama chake anahakikisha hata katika ilani za uchaguzi zina masuala yanayohusu vijana, ili kijana asiache nyuma, kijana yoyote ashiriki na masuala yake yawe yameunganishwa katika ilani za vyama. Hilo pia ni jukumu letu kama vijana, kwa sababu wakati mwingine vijana wasipohusishwa katika utengenezaji wa ilani, maanake unaweza kukuta ilani haina masuala ya vijana kwa uzito wake. Kwa hiyo ni muhimu vijana kushiriki, na wakati mwingine ni lazima vijana wenyewe waonyeshe nia kwamba wanaona wanahitaji, wana kitu cha kuchangia kwenye ilani ili washirikishwe. Ila tukiona kwamba sisi wajibu wetu ni kupiga makofi na kubeba mikoba, then that's something else. Lakini tuna wajibu wa kugombea, tuna wajibu wa kuhakikisha ilani za vyama zinaweka masuala ya vijana, lakini tuna wajibu wa kutafuta kura, aina ya kura ambazo ni quality, ambazo zitakuwa zimeamua nani awe kiongozi kwenye eneo husika. Kuanzia mwaka huu uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mpaka mwakani uchaguzi mkuu, ubunge, madiwani, wabunge na rais. Kuna jambo moja ambalo na mimi kama mbunge ambaye niko chini ya miaka 35 ninaona changamoto moja katika Tanzania. Sisi maisha yetu tunaoishi, mfumo wetu wa elimu, muda ambao kijana anakaa darasani na muda ambao kijana atamaliza chuo ili aje mtaani aanze kupambana, atafute ajira ama ajiajiri, ili aje kukamata line akae sawa, tumuone huyu ni kijana ambaye tayari ni kijana wa mfano kila kitu. Tuna muda mwingi sana ambao tunahitaji. Ndio maana tuna argue, tumekuwa tunajadili kwamba je, ni sahihi kusema kijana chini, yani mwisho miaka 35, ama ifike muda sasa kwa changamoto ambazo vijana wanakutana navyo, sisi kwenye nchi yetu tufikiri kwamba kuna haja ya kuongeza umri wa ujana mpaka miaka 40. Na hili ni miongoni mwa vitu ambavyo nategemea katika mdahalo wetu, na niwaombe sana vijana wote waje, vijana wengi wa kutosha wote waje, tuje tujadili. Kuna haja ya kuiomba serikali kwa sababu ya changamoto ambazo vijana wanakutana navyo katika kujitafuta kwenye maisha, kiuchumi sana sana, ili tuje kumuona kwamba huyu kijana umri wake umetosha kuwa kijana. Ukiachana na masuala ya UNESCO, United Nations na nini, sisi ndani kama nchi, je, ni sahihi bado kutambua kijana chini ya miaka 35? Na kwenye hili nitasema kwa upande wetu wa bunge, sisi tuna jukwaa la wabunge vijana, lakini sisi bungeni wabunge vijana ni chini ya miaka 40. Natoa mfano tu huo mdogo, kwa sababu ukitafuta kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wabunge 393 vijana chini ya miaka 35 ni chini ya asilimia 10, yani ni single digit, bado idadi ni ndogo mno. Ndio maana tukasema ili tutengeneze jukwaa la vijana lenye wabunge angalau lina namba nzuri, tuchukue chini ya miaka 40. Hiyo ni mfano mdogo tu nimetoa kwenye muhimili mmoja wa nchi. Na sasa kwenye hiyo sasa ndo tunafika angalau 70, 76 hivi, 80 hatufiki. Katika 393, naomba muelewe hili jambo likoje. Na niwapongeze pia Chama cha Mapinduzi Kuna japo sio rasmi, lakini kuna kauli moja wapo washai kutoa kuhusiana na kuongeza umri wa ujana especially kwenye nafasi za kugombea mpaka miaka 40. Na hili mbele huko tunaweza tukalibadilisha kwa sababu nyakati zinabadilika, lakini kwa sasa mpaka tutakapohakikisha tumeweka mazingira mazuri ya vijana kujipata kimazingira, kiuchumi, kinafasi na nini na mfumo wa elimu, kwa sababu muda mwingi huyo kijana yuko darasani, ili mpaka atoke hapo aingie huko akamate line ya kiuchumi na kijamii, maanake tayari umri utakuwa umeshasogea. Kwa hiyo wao waliona kuna umuhimu huo wakafanya hivyo. Nafikiri vyama vingine vya siasa pia viangalie, na pengine kuna haja ya kutafuta utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tuna accommodate vijana, na ili tusiwe na discussion hii, ndio ni muhimu sana kujadili utekelezaji wa ajenda za vijana, ili vijana wafike hatua wanaweza wakafikia malengo fulani ambayo akisimama unasema huyu ni kijana wa mfano akiwa chini ya miaka 35. Kwa hiyo lazima tujadili utekelezaji wa ajenda za vijana ili vijana hawa wasogee. Tuache kujadili masuala ya kuongeza umri watu chini ya miaka 35 wanaweza kujipata, kwa sababu pia Tanzania sio kisiwa. Wakati Umoja wa Mataifa wanazungumza vijana chini ya miaka 35, sasa hivi wanazungumza tunaelekea huko watakuwa chini ya miaka 24. Maana yake hatuwezi kwa kufikiri kwa kwenda nyuma, ila tunaangalia mazingira yetu halisi, ndio maana tunashauri hivyo.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watching unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.